Kwa kuchelewesha. Kamati hiyo imefika mara ya pili kukagua ujenzi wa mradi wa barabara hiyo na kusema haijaridhishwa na kasi ya ujenzi ya mkandarasi huyo. Tupate ripoti hiyo kutoka makao makuu ya nchi Dodoma.
Sisi tunashangaa, hatuwezi kuja na waziri mkuu anatoa maelekezo afu amtekeleze.
Mara ya pili kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Dodoma inafika hapa kukagua ujenzi wa mradi wa barabara hii na kushuhudiwa ikiwa bado haijakamilika, huku muda kukamilika kwake ukiwa tayari umeyoyoma.
Mara kadhaa tukipita hapa tunaona mitambo imesimikwa haifanyi kazi, magari yamesimama hayafanyi kazi, mengine yako pembeni mwa barabara, mengine yamerundikana tu kama ng'ombe zizini. Lami imerundikwa pale, mapipa yale mwaka mzima, kuni zile mwaka mzima. Ni jukumu la wakandarasi hawa sasa, na ni jukumu la TANROADS mkoa wa Dodoma kuhakikisha kwamba tarehe hiyo ambayo mmewaongezea katika mkataba wao, na kwa kweli jambo hili halikubaliki tena, hatutawavumilia kwa namna nyingine yoyote, vinginevyo serikali itabidi ichukue hatua.
Kamati hiyo inasema kamwe haitochoka kufuatilia mradi huo.
Hatutachoka. Peleka salamu kwa wakandarasi hao, hatutachoka. Tutatoa jicho hapa kuhakikisha kwamba kazi hii kubwa ambayo inafanyika na ambayo imepewa pesa nyingi inakamilika kwa wakati.
Na hili ni agizo kwa halmashauri ya Kongwa.
Mkurugenzi na mwenyekiti wa halmashauri, miradi mikubwa kama hii ya kitaifa msikae nayo mbali, tupeni taarifa jamani, huku si tunakuja sisi wenzenu. Sasa tumeamua tunakalia kooni wale wote wanaotekeleza miradi katika mkoa wa Dodoma, kooni, hatutaki mchezo, kooni.
Awali akitoa taarifa fupi ya utekelezaji wa ujenzi wa mradi huo, mwakilishi kutoka ofisi ya wakala wa barabara nchini TANROADS Cyprian Lubida amesema barabara hiyo inatekelezwa kwa awamu mbili, ambapo awamu ya kwanza imekamilika.
Mradi wetu huu tumeutekeleza katika awamu kuu mbili. Awamu ya kwanza ilikuwa ni kilomita 5 ambayo ilikuwa inaanzia pale Mbande, njia panda ya Mbande pale mpaka hapa Manungu, kilomita 5 ambazo ziligharimu jumla ya shilingi bilioni 7.212 ambao ulikamilika.
Kutoka wilayani Kongwa mkoani Dodoma, mimi ni Khalfani Binde, TBC.
Tuelekee sasa mkoani Simiyu ambapo mwenyekiti wa Tume ya Maendeleo ya Ushirika Dr. Titus Kamani amewatahadharisha viongozi wa vyama vya ushirika hapa nchini ambao wanaendeleza vitendo vya ubadhirifu wa mali za ushirika kwamba makosa yao ni ya uhujumu uchumi. Dr. Kamani amesema hayo wakati akifunga mafunzo ya wahasibu wa vyama vya msingi vya ushirika AMCOS 120 yaliyoandaliwa na chama kikuu cha ushirika cha mkoa wa Simiyu SIMCU. Ripoti hiyo ni ya mwandishi wetu Pasco Michael.
Ni mafunzo ya siku 3 ya wahasibu wa vyama vya msingi vya ushirika wilaya Maswa ambayo yamelenga kuwapatia elimu ya utunzaji wa vitabu vyao vya uhasibu, kuandika mahesabu vizuri, kufunga vitabu na kutunza kumbukumbu zao ili kuepuka kupata hati chafu na ubadhilifu wa fedha za wakulima wa pamba. Dr. Kamani amesema kuwa sheria inaandaliwa kwa viongozi wasioadilifu na waaminifu kwa wakulima watakumbana na sheria ya uhujumu uchumi, lengo likiwa ni kupambana na vitendo hivyo.
Ukiingia kwenye ushirika acha mambo mengine. Mali ya ushirika iheshimu, uiogope. Mali ya ushirika sio ya kuchukua chukua tu, ni mali ya wote. Na ndio maana sasa katika kurekebisha sheria, mali ya ushirika, ukichezea mali ya ushirika ni uhujumu wa uchumi. Sheria hii tunayoitengeneza sasa, ukihujumu mali ya ushirika, uwe kwa makosa ya kuandika au umechukua kikweli, ni mhujumu wa uchumi na hakuna dhamana.
Kaimu mrajisi wa vyama vya ushirika mkoa wa Simiyu Ibrahim Kadudu amewataka washiriki wa mafunzo haya kuhakikisha wanazingatia yale yote ambayo wamefundishwa, kwani ofisi yake haitegemei wapate hati chafu.
Kwa maana ya angalau tuongeze kitu fulani basi kwa zile shughuli ambazo tunaenda kuzifanya kule kwenye vyama vyetu vya ushirika. Tumejifunza mambo mengi sana hapa.
Sio lazima sana uyashike yote, lakini kwa yale machache ambayo umeyashika basi ukayafanyie kazi.
Principles ambazo tumewaelekeza, ambazo umeelekeza, lakini vile vile uangalie kwamba upande mwingine usije ukajihusisha na masuala ya ubadhirifu wa mali na fedha za wanachama.
Baadhi ya washiriki wa mafunzo haya wamekipongeza chama kikuu cha ushirika kwa programu ya mafunzo.
Semina hii tumejifunza mambo mengi, imeweza kutuelimisha jinsi ya kujaza vitabu, utunzaji wa vitabu na mambo mengi ambayo tumejifunza kutoka PCCB. Pia wametuelimisha, wametufundisha haki zetu za msingi.
Tumeelewa zaidi, tumeweza kujifunza jinsi ya kuandika muhtasari kila siku. Kila unapomhudumia mkulima unaandika reja ya mkulima, kila mwanachama anakuwa na reja yake.
Tumekuwa tukifanya kazi miaka mingi, hatuna elimu ya uandishi wa vitabu hata kidogo. Elimu yetu ni ndogo, kuna wengine ni elimu ya darasa la 7, wengine form 4, lakini sasa elimu ya uandishi wa vitabu hatukuwa nayo.
Angela Lucas ni mhazili msaidizi wa chuo kikuu cha ushirika Moshi tawi la Kizumbi Shinyanga, anazungumziaje mafunzo haya kwa wahasibu?
Mwaka huu wakulima walikopa pamba, kwa hiyo chama kilikuwa kinakusanya pamba, lakini malipo yalikuwa yanafanyika baadaye. Kwa hiyo kwa miamala kama hiyo wengi walikuwa hawawezi kuingiza kwenye vitabu vyao vya mahesabu. Niseme tu mafunzo yameenda vizuri.
Kutoka Maswa mkoani Simiyu, Pasco Michael wa TBC.
Naam, tukisalia katika vyama vya msingi vya ushirika, katibu utawala mkoa wa Mwanza Emmanuel Tutuba amewataka wadau wa vyama vya msingi vya ushirika AMCOS kujiepusha na vitendo vya udanganyifu ili kuviwezesha vyama vyao kuimarika kiuchumi. Tutuba amesema hayo katika kikao na wadau wa vyama vya ushirika kuhusu mfumo wa kurasimisha ununuzi wa mazao ya choroko na dengu kutoka wilaya za Magu, Kwimba na Serengeti kilichofanyika jijini Mwanza. Ripoti hiyo ni yake Reginald Ndesika.
Katika kikao hicho, katibu utawala mkoa wa Mwanza Emmanuel Tutuba amesema ni vyema wanaushirika wakawabaini wote wanaofanya udanganyifu na kuwaondoa ili kuwa na vyama vyenye malengo yanayofanana.
Ushirika kama kweli tutakuwa na lengo moja, ushirika ni kwenda kuwaunganisha wenzetu, kuwasaidia wale walioko ngazi ya chini wanaoleta mazao, ili tuweke kwa pamoja, tuungane, tuwe na kiwango kikubwa, tuwe na kifua, yani tuweze kutembea kifua mbele kwenda kujadiliana bei nzuri kusudi wote tunufaike kwa pamoja. Kama kuna mtu mwenye nia tofauti na hiyo kwenye vyama hivi vya ushirika, bora tubainishe mapema tuweze kutoa taarifa, tufanye hata kama ni ule uchaguzi tumbainishe na kumuondoa.
Naye mwenyekiti wa Tume ya Maendeleo ya Ushirika Dr. Titus Kamani ameeleza manufaa ya kiuchumi yanayoweza kupata muuzaji na mnunuzi kutokana na matumizi sahihi ya mfumo wa stakabadhi.
Mfumo huu una manufaa makubwa sana. Kwa mkulima analipwa bei stahiki ya kile alichozalisha. Kwa hiyo hakuna udanganyifu, lakini anapata nafasi ya kukutana moja kwa moja na mnunuzi kupitia hivi vyombo. Watu wa katikati ndio walikuwa wanapata faida, wanamwacha mkulima anabaki.
Washiriki wa kikao hicho wamewaomba viongozi kuendelea kutoa elimu ili kuwawezesha kuelewa vyema mifumo mbalimbali inayohusu ununuzi na uuzaji wa mazao yao.
Hii elimu kwa kiasi fulani tuseme kwamba bado serikali inahitaji kutoa elimu sana. Sisi kama wawakilishi tumeipata, tutaifikisha, lakini bado kuna haja kubwa ya kuendelea kutoa elimu kwa wakulima.
Elimu sawa inatosha kwa sasa hivi, lakini tunaomba iwe ni endelevu ili wakulima waendelee kuelewa zaidi hii mifumo inayokuja. Manake wakulima hasa walioko kule vijijini mbali, wengine hawajui sana sana mifumo inaendaje, na ili wakulima waelewe ndo wanaweza kukuza uchumi katika nchi yetu.
Reginald Ndesika, TBC, Mwanza.
Mradi wa maji safi na salama wa Ikolongo serikali kupitia mamlaka ya maji safi wa mazingira mjini Mpanda umefikia asilimia 40 kabla ya kukamilika. Mhandisi mzalishaji wa maji wa mamlaka ya maji safi Richard Ido amesema miundombinu ya kusafirisha maji kutoka Ikolongo mjini kilomita 27 imekamilika. Kilichobakia ni ukamilishaji wa tenki kubwa kupokea maji. Taarifa kwa kina na mwandishi wetu Hosea Cheo.
Ni shughuli za ukamilishwaji wa miundombinu ya maji safi na salama kwa wananchi wa manispaa ya Mpanda kupitia mradi wa Ikorongo namba 2.
Mradi huu utatoa kero kubwa ya maji ambayo inakabili mji wa Mpanda, ambao kwa sasa tunazalisha maji lita za ujazo milioni 3,700,000 kwa maji ni lita za, lakini kwa kumaliza ujenzi huu wa mradi wa maji Ikorongo 2 tutakuwa na lita za ujazo milioni 6. Kwa hiyo unaweza uone tutakuwa na tumefikia asilimia 60 za upatikanaji wa maji katika mji wa Mpanda.
Mkandarasi anayetekeleza ujenzi wa tenki la maji Millennium Master Builder anasema mradi wa maji utakamilika mwishoni mwa mwezi wa 4 mwaka huu.
Sasa hivi tunashukuru Mungu, kazi inaendelea vizuri. Kuna watu takribani 50 wanafanya kazi kwa kujitoa. Kwa hiyo tuna matarajio yetu mpaka kwenye mida ya saa 8 usiku zege.
Ni njoo mwenyeji apone. Ujio wa mradi wa maji safi na salama mjini Mpanda ni fursa kwa vijana halmashauri manispaa ya Mpanda.
Kwenye mradi hapa niko kazini.
Nashukuru serikali na mafuriko makubwa, hivyo nashukuru sana serikali na
Hosea Cheo, TBC, Katavi.